Jamaa yake kaoa, rafiki yake wa karibu. Kwenye ndoa si kuna watu wanapelekeana zawadi, si ndio? Kama hivi nyinyi hapa marafiki hapa mna ya mwenzangu leo ameoa, mnampelekea mazawadi nini? Yule bwana yule akaenda akatafuta zawadi yeye na mke wake, lakini akatafuta boksi tupu. Boksi tupu, akaweka nywele ndani ya boksi. Nywele moja ndefu hivi akaiweka kwenye boksi, boksi akalifunga vizuri kabisa na karatasi na meremeta hivi. Watu wanapeleka zawadi na yeye na boksi lake, akaenda akakabidhi zawadi akaondoka. Bwana harusi kwa sababu anajua yule bwana ni rafiki yake, alijua yani kwa vyovyote jamaa akamwekea zawadi moja babu kubwa ambayo hatoisahau katika maisha yake. Na mke aliyeolewa ashamjua yule bwana kwamba rafiki wa mume wake. Kwa hiyo alijua kabisa kweli hapa kuna kitu hapa. Sasa wamefika nyumbani wanaanza kufungua zawadi. Yule mume amwambia hebu tafuta ile boksi la fulani. Likatafuta boksi mpaka likaonekana. Boksi linashikwa hivi. Mbona kama tupu, jepesi. Lakini haiwezekani jamaa alete boksi tupu. Fungua, fungua haraka haraka. Fungua, nafunguliwa boksi tupu. Halina kitu. Da. Jamaa akachukua simu. Wewe vipi bwana, zile lugha zetu zile. Piga piga matusi hapa na pale. Wewe siku kama hii mimi unanifanyia vitu hivi. Wewe unaniletea box tupu. Sawa bwana, acha kupanic bwana. Mimi mwenda wazimu, mimi nikuletea box tupu. Mimi siwezi kuletea box tupu bwana. Hamna box tupu bwana, mimi nimeshika na mke wangu hapa tunaangalia hamna kitu. Wakati bwana anaendelea kuongea na mkewe, mke anaendelea kutafuta kwenye ile box kuna kitu gani. Kuangalia vizuri akaona ile nywele ile, akaitoa ile nywele. Alivyoitoa ile nywele akamwambia kuna nywele. Unaona? Unaona upumbavu wako? Wewe unaniwekea nywele, unaniletea nywele mimi? Ambia hebu subiri. Hiyo sio nywele bwana. Wewe kuna nywele humu ndani? Ambia ndio nywele hii hapa, iko wapi? Hii hapa nimeshika mimi na mke wangu. Mke wangu kashika na mimi nimeshika sasa. Hicho ndicho nilikuwa ninachokitafuta mimi. Hiyo sio nywele ndugu yangu. Ndio nini sasa? Ambia hiyo ndiyo ndoa yako wewe na mkeo. Unataka kusemaje yani? Sasa nataka kusema ndoa yenu ni nyepesi zaidi ya hiyo nywele. Na hivyo mlivyoishika hiyo nywele, hebu vutaneni. Wakavutana. Kimetokea nini? Nywele imekatika. Asema ndiyo ndoa yenu. Mkivutana wewe na mkeo, jua nywele itakatika, jua ndoa hiyo itavunjika. Sawa eh? Kwa maana hiyo, usia wangu kwako, mkeo akivuta wewe legeza. Mkeo akilegeza wewe vuta. Hii ndio siasa ya kuishi kwenye ndoa. Yaani lao mtu anaifahamu hii siasa hii, ataishi na mke mpaka watazeeka. We mke wako akipanda munkari, wewe shuka. Usione ujinga, shuka. Na hiki ndicho ambacho watu wengi hawakiwezi. Na hiyo ndoa niliyowaambia kwamba imevunjika, imevunjika katika staili hiyo. Kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa na mwenzake, hiyo akipanda naye anapanda, wanakutana juu huko. Sasa kukutana juu maana yake nini? Ndoa itavunjika tu.